Kampuni ya ununuzi wa zao la tumbaku Alliance One imezindua huduma ya kituo cha maji katika wilaya ya Urambo, kitongoji cha Kitega Uchumi, ikiwa ni sera ya kampuni kurejesha kwenye jamii mahitaji muhimu kwa wananchi. Mkuu wa wilaya ya Urambo, kamishna msaidizi mwandamizi wa uhifadhi Elibariki Bajuta, amepongeza jitihada zinazofanywa na kampuni hiyo ya Alliance One kwa kuwagusa wananchi, huku akisema mradi huo wa maji utakwenda kuwasaidia sana kina mama ambao wamekuwa wakipata shida ya maji katika kitongoji cha Kitega Uchumi.
Nina imani mradi huu utasaidia kina mama katika maeneo haya kuondokana na adha kufuata maji mbali, lakini vile vile hata kununua kwa gharama kubwa. Rai yangu kwenu wana Kitega Uchumi na viongozi wote mlioko hapa, Mheshimiwa Diwani, niwaombe, maji haya yanatolewa na wenzetu wa Alliance One, sio kwa ajili ya biashara, sio kwa ajili ya watu kuchota kwenda kuuza maeneo mengine. Maji haya ni kwa ajili ya matumizi ya wananchi walioko hapa karibu. Kama wewe unataka kufanya kazi ya biashara, usije kuchota hapa. Kama wewe unafanya kazi ya biashara ya maji, nenda kachote kule kwingine ambapo tumeruhusu. Hapa ni kwa ajili ya wananchi na sana sana kina mama hawa kupata maji, na hususan wananchi wote walioko katika maeneo haya ya Kitega Uchumi. Upatikanaji wa maji hapa itasaidia kupunguza msongamano wa upatikanaji wa maji katika maeneo mengine, kuwapa na wananchi walioko maeneo mengine kupata fursa ya kuchukua maji bila kuwa na msongamano mkubwa, kwa sababu watu wa maeneo hayo watakuwa sasa wameshapata mahali pa kuchukulia maji. Mwenyekiti wa kitongoji yuko hapa, mchukue haya maelekezo yangu. Lakini kama ilivyo sisi wa Tanzania, huwa panapotokea jambo yenye neema huwa yanaongozana na matatizo. Kuna wengine watatumia mradi huu kama sehemu ya kutolea matatizo yao. Niombe msifanye hivyo. Waacheni kina mama wapate maji ili waweze kukimu, lakini vile vile kuweza kupika kwa haraka na kuhakikisha kwamba hata kama ni mama ntilie chakula kinaiva haraka na anaweza kupata pesa na kafanya na biashara. Alliance One wamesema maji haya sio ya kuuzwa. Msije mkaja kuchota kwa ajili ya kufanya biashara. Nadhani nimeeleweka. Na mnajua mimi ndo DC wa tofauti. Nadhani nafahamika kidogo sasa hivi kwamba ni DC ambaye hamuongei mara mbili. Kwa hiyo niwaombe, narudia kusema Mheshimiwa Diwani, hawa kina mama wasije wakaja kwangu wanalalamika. Wakija kwangu wanalalamika kwamba hapa kuna shida nini na nini, mimi nitaanza na mwenyekiti wa kitongoji. Ataenda kunieleza wakati akiwa sehemu salama, sio hapa. Kwa hiyo nadhani nimeeleweka ndugu zangu.
Mkurugenzi wa uzalishaji wa kampuni ya tumbaku ya Alliance One Tanzania, David Mayunga, amesema kuwa kampuni imekuwa na huduma ya kuchangia kwenye jamii katika maeneo ambayo wananunua zao hilo la tumbaku, ambapo wilaya ya Urambo imekuwa na takwimu nzuri kwa uzalishaji wa zao hilo.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, napenda kufahamisha kuwa kampuni ina utaratibu wa kuchangia huduma za jamii kwenye maeneo ambayo inanunua tumbaku, na wilaya ya Urambo ni mojawapo. Huduma hizo ni mazingira, afya na elimu. Ndio maana unaona tuna kioski, water kiosk ambacho kina foro kwenye afya. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kutokana na utaratibu huo, kampuni ya Alliance One imeamua kuchimba kisima cha maji chenye urefu wa mita 150 kwenda chini kwa ajili ya kuhudumia wakazi wa eneo la Kitega Uchumi, na hivyo kuwapunguzia mzigo mzito akina mama wote ambao walikuwa wanateseka kununua maji na kuyafata mbali. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kisima hiki cha maji kimegharimu pesa za Kitanzania milioni 34,141,250, ikiwa ni gharama za utafiti wa maji, uchimbaji wa maji, kujenga mnara wa tenki la maji pamoja na gharama za usambazaji.
Huduma ya maji katika wilaya ya Urambo ni asilimia 24.5 inayochagizwa kwa kuwepo na visima virefu vya maji 7 katika wilaya hiyo. Mkurugenzi wa TUWASA wilaya ya Urambo ndugu Petro Kisasi amesema ongezeko la kisima hicho linakwenda kutatua mwarobaini wa wafanyabiashara wa kitongoji cha Kitega Uchumi.
Na leo tumeshuhudia tukio hili la uzinduzi kwa namna pekee kabisa. Hawa ni watu ambao walianza na sisi, walitushirikisha ikiwemo ofisi za bonde kwa ajili ya uchimbaji, wakiomba ushauri na msaada wa namna ya kukiboresha kisima hiki, na hata baada ya kuwa kimekamilika namna gani kitakuwa endelevu katika utoaji wa huduma ya maji kwa wananchi. Alliance wana mpango wa kutoa huduma hii kwa wananchi bure, na hivyo sisi kama wadau wa maji tutashirikiana nao kwa support katika njozi yao kubwa hii walionayo. Huduma ya maji katika mji wa Urambo, upatikanaji wake kwa maana ya coverage ni asilimia 24.5, na upatikanaji wake, uzalishaji kwa vyanzo vilivyopo ni visima virefu vipatavyo 7 ambavyo uwezo wake wa kuzalisha maji ni cubic mita 388 kwa siku, lakini mahitaji ni takribani cubic mita 3608 ambao ni sawa na lita milioni 3,608,000. Kwa ujumla mradi huu, ongezeko la kisima hiki ambalo limeandaliwa na watu wa Alliance One, sisi kama ofisi ya TUWASA tunatoa shukrani za pekee sana kwa wakurugenzi, viongozi wa Alliance One na wadau wote walioshiriki katika ufanikishaji wa mradi huu. Tunaamini kwa sehemu kubwa utaleta mwarobaini kwa wananchi walioko maeneo haya. Eneo hili au kitongoji hiki cha Kitega Uchumi ni kitongoji ambacho kina wafanyabiashara wengi na wengi wao ni wajasiriamali wadogo wadogo, kina mama ntilie wanaotuandalia vyakula maeneo haya. Kuna watu wana frame zao za maduka hapa. Kwa hiyo kuna wananchi wengi sana ambao kisima hiki kitatatua kwa sehemu kubwa changamoto ya upatikanaji wa huduma ya maji maeneo haya. Kwa hiyo sisi tuko tayari kushirikiana nao, tutakaa pamoja nao kuweka utaratibu mzuri wa namna ya kukiendesha ili kuhakikisha kwamba lengo lao, nia yao na kusudi lao linatimia, kuwaletea wananchi huduma ya maji.
Wakazi wa kitongoji cha Kitega Uchumi, Rosemary Yusuf, Visa Hasuman pamoja na mwenyekiti wa kitongoji hicho ndugu Frederick Alois wameshukuru kampuni ya Alliance One kwa kuwatua maji kichwani, kwani hapo nyuma walikuwa wanapata changamoto ya kufata maji mbali na kitongoji hicho.
Maji yatanisaidia kunywa, kila kazi. Bila maji haujawa binadamu. Kwa kweli imetutatulia matatizo mengi tu.
Hapo nyuma ni changamoto gani ambazo mmezipitia pengine maji?
Hapo nyuma tulikuwa tunapata changamoto ya kupata maji ya kunywa kijiji fulani Kilimahewa, tulikuwa tunauziwa dumu moja shilingi 500, lakini kwa sasa hivi tutakuwa na kidogo uweni. Tunaomba Mungu sana. Neno langu la mwisho, ninawatakia kila laheri. Mwenyezi Mungu awalinde, awapiganie maisha, awape umri mrefu na tena mtusaidie mambo mengine. Karibuni sana Urambo, tunafurahi sana, tumefurahi sana leo akina mama. Sio akina mama tu, hata akina baba wamefurahi sababu tutakuwa tunapata maji kwa mara moja.
Yaani hii furaha imetengenezwa kwa ajili ya maji. Maji haya tunashukuru sana kuyapata Kitega Uchumi. Tunashukuru sana Alliance One kutuletea maji Kitega Uchumi, kwa sababu tulikuwa tuna shida sana kina mama Kitega Uchumi.
Kwa kweli ninao mengi, lakini lililojaa uzito ni shukrani. Wananchi wa kitongoji cha Kitega Uchumi kupata maji haya ambayo yanafaa mpaka kunywa. Tulikuwa tuna visima vifupi shallows, ambao maji yale yanatumika aidha kuosha vyombo, aidha kwa kuogea, lakini sio maji salama. Lakini tumepatiwa maji salama. Umeshuhudia hapa tukiwepo katika uzinduzi wa kina mama ambao ni wajasiriamali na wakina baba ambao ni wajasiriamali, kwa kweli wameshukuru, kwani wameenda kuboresha mitaji yao. Ndoo wanazozitumia mfano wakina mama lishe ni ndoo si chini ya 10 mpaka 15 hadi 20. Leo hii wamepewa maji haya wayatumie yaweze kuwafanya wasiendelee kununua. Ni asilimia fulani ya fedha katika biashara yao imeokoka. Kwa hiyo naendeleza shukrani. Mimi ningeomba kampuni zingine ziige hii kampuni ilichotenda ni kizito na kinamkomboa mwananchi.